Rabozika ramasanta, reseketa ramagando, rasakete na mahando, rasekete na mazia, sabakita ramagando, shakarabaganda, shakaramaga, rokosokoto na mazeketa, rokozokita ramazeke, Basarababoshe karianda, reseketa ribahando, reshakatarabagando, reseketeria babari, barobo sharina maha, robozika ramazeketeria, basokitara maganda, rokoteria baganda. Ambia Bwana akusaidie, ukakuwe transformed. Tell the Lord you have the desire to be transformed. Ramaseketeria baganda, rokosokotoria bazeka, rekateria baganda, rokoseketeria baganda, ramaseketeria. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie. Tuliambiwa Roho Mtakatifu is the agent of transformation. Oh, shakara baganda. So kama hujajazwa na Roho, ambia Bwana uko na desire ya kujazwa na Roho Mtakatifu ndiye akusaidie kuwa transformed, because he is the agent of transformation. Araboze keta ramazaya. Rabazoko taramazeria. Holy Spirit, take over in our lives. Take over in our lives, Holy Spirit. Rama Seketeria, because you are the agent of transformation. Rama Seketara Baganda, Roko Sokotona Mazika, Rabozika Ramasheke, Robozika Ramashanda, Rebozia Ramasheke, Rabozia Ramasanda, Oh Rabasiza Rabasheke, Rabazuna Ramashande, Rabozia Ramashanda, Rebozeketeria, Rabozika Ramashanda, Robozia Kutaramazeke, Rabazika Ramashande, Rasoroko Tariera, Arobosia Rabande, Rasoria Makaya, Robozika Ramaganda. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie. He is our agent of transformation. Ah, Shakabaganda. So there is no transformation that can happen in our life without the Holy Spirit. Mwambie akusaidie. Hata kama umejazwa na Roho, mwambie unataka Roho mwingi. Katabazeketeria baganda, Rosokotona mazeketa, Rokozobozika ramasheke, Robozika ramasaya, He shakarabaganda, Rokosokotoria, Rekeseketeria, Rabozika ramashaka, Rokoseke namaganda, Rekeseke namaganda, Rekoseke namaga, Rabozika ramashanda, Roseketa ramazika, Rabozika ramasande, Danesi zekata, Robozika, Rabosheka, Rabozeria. Roho Mtakatifu, tushike na mkono wako. You are the agent of transformation. Oh, we invite you, my Father, hey, Holy Spirit, that you may come and transform our lives. Help in our transformation. In the mighty name of Jesus. Reka maganda baboria, reka bagota rienda, shakara baganda, rotokotona mazika, rabozika ramasheke, rokosika namase, salabaganda, rabozika namasheke, rabozika ramashando, rasiketererebosa, rekabozika ramashanda. Ni asante Mungu wetu, tunakushukuru Bwana. Ambia Bwana asaidie mawazo yako, because you cannot be transformed if your mind is not transformed. Ambia Bwana akusaidie uondoe mambo yote ambayo haifai katika mind yako, ndio upatie Mungu nafasi nzuri ya kukubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Ombea mind yako, ombea mind yako adhuhuri ya leo. Shakarababozeketeria, ndio Bwana akakusaidie, because you cannot be transformed if your mindset is not transformed. Ah, rekata maganda, tunaombea mind yetu adhuhuri ya leo Bwana, katika jina la Yesu. My Father, my God, badilisha mawazo yetu, change our mindset, oh Jehovah God. Tupe divine enablement ya kwamba tutaweza kuondoa everything in our mind that rejects transformation in the mighty name of Jesus. Ramba seketeri bahando rekatoria na mazeketeria. Ambia Bwana akupatie divine enablement, akusaidie uondoe kitu yoyote kwa mind ambayo itakuzuilia kupata divine transformation in the mighty name of Jesus. Rabasokotara mazeka, rabozika ramashanda, resokotona mazeka, rakobosikitara maganda. Ah, my God, my Father, tunaombea mind yetu. Ah, shakabaganda, tukikataa anything that rejects transformation, every mindset ambayo inakataa transformation, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Rabashaka rabaganda, robozika ramasheka, shakara babozeka. Ombea mind yako. Mind yako ni ya maana sana. Rokotoria mazeketeria katika hii safari ya transformation in the name of Jesus Christ. Robosheketara maganda, robozika ramasheke, robozika ramashanda, robozika ramashanda. He shakarababozaya. Tunaombea mawazo yetu Bwana. He shakabaganda, mawazo yoyote inakataa mabadiliko, shakabaganda, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Raboseketeria.
Rabozikaramashando, reketena mazika, rokotona mazeria, rabozikaramashanda, reseketa, rasokota, risakadabaha, borobosherereba, rabozia ramashande, rabozia rama, herera mahanderereboza, renamaseketeria, renamaseketea, rakosokoto namazia, saladikitaramazeka, salobokitaramazeria, salaboboria, sarabobosha, sererereba, shararabozikaramashanda, reseteketeria, oh rabasheketeria. Endelea kuombea mawazo yako. Rabasheketeria baganda, na utangaze ya kwamba mwaka huu lazima ubadilike. Ramasheketeria baganda, ubadilike spiritually, ubadilike hata physically katika jina la Yesu. Kama wewe ni mwanabiashara, kataa kukaa na biashara inakaa the same way all the time. Ramoseketeria basharabaganda, kataa kukaa stagnated in the spiritual realm, ya kwamba maisha yako nataka ibadilike spiritually katika jina la Yesu, because it is the word of God that says that we move from glory to glory and grace to grace. So kataa stagnation yoyote in your spiritual life. Ramasheketaramaganda, ambia Bwana akusaidie. You move from one level to another. In the mighty name of Jesus. Ramasheketeria baganda, rokosoko tobazeketa, rokoseketa ramagata, rogoziza kutaramazeka, sogalikantairi kianda, oh shalida mahande, ranesetekena mahando, ranina sodobiza lebambo, labobolina mashuza landande, radilosi radino salilenda, radolazida bidola bande, he shalabababozaya. Shalabababo santarabaganda, reseketaramaganda. Kataa kukaa mahali pamoja. Shakabaganda. Hii mwaka ni mwaka wa mabadiliko. Ambia Bwana unataka kubadilika. Shakabaganda baboria, shakabozeka na masanda. Hey, rabozika ramashando, rakoseketeria baganda. Tunakataa kukaa mahali pamoja. Rekabaganda baboria. Hata mimi nakataa kukaa mahali pamoja spiritually and physically. In the name of Jesus Christ. Shakabaganda. I declare divine transformation upon my life in the mighty name of Jesus. I refuse every stagnation in the name of Jesus Christ. Ramoshe ketara magando, rasokitana mazeka, rakosokoto na mazia, sabadikita ramasheke, robozinaka rokoseka, rokanakitaya, he shakarabaganda, shekaramaganda, reketena mahando, rababozeketeria mahanda. Oh my God, sharabozeketeria, rabozikaramasakatarabaganda, rokosokotoria. My God, my God, this is a year of divine transformation. Na tunatangaza ya kwamba lazima tubadilike. In the mighty name of Jesus. Tumekataa kukaa mahali pamoja. Rekamaganda bazokataya. Sasa nataka uombee the greatness in you katika jina la Yesu. Ni kwa sababu kila mtu aliwekwa greatness in him or her. Rekabaganda. So nataka uombee hiyo greatness. Hiyo mbegu Mungu alipanda ndani yako. Uiombee. Ndio wakati unafundishwa mambo ya divine transformation, iendelee kuchibuka, iendelee kuchibuka mpaka utatokea uwe mtu yule Mungu alisema utakuwa katika jina la Yesu. So obey greatness yako, obey the seed in you in the name of Jesus Christ. Ah, my God, my Father, kuna mbegu uliweka ndani yetu Bwana, na tunaomba Mungu wa rehema ukasaidie mbegu hii ikaweze kuchimbuka sasa, hey, katika mwaka huu wa transformation katika jina la Yesu. Haukutuumba tukuje duniani tukaange hivyo hivyo tu, lakini ulituumba tukiwa na kazi ulitupatia hapa katika jina la Yesu. My Father, my God, we pray that, my Father, that the assignment that you put in us shall be manifested in the name of Jesus Christ. So pray for the manifestation of your greatness. Remashaka rabaganda roko soko toria na mazekataya. Kama Mungu alisema wewe ni mwimbaji mkubwa, ambia Mungu akusaidie to be that great minister of worship and praise in the name of Jesus Christ. Rekabaganda. Kama Mungu alikuumba ukiwa mhubiri, ambia Mungu akusaidie hiyo mbegu ikaweze kuchimbuka katika jina la Yesu. Ramasheketeria. Unapoendelea kupewa neno la Bwana juu mambo ya transformation, as you continue being taught about transformation, ambia Bwana akusaidie mbegu hiyo ikakuwe manifested. Rekabaganda baboria, ikaweze kusaidika, ukaweze kusaidika katika jina lako Yesu Kristo. Ramasheketeria, mbegu uliyoweka ndani yetu Bwana, tunaiombea Bwana ikaweze kuchibuka, ikawe manifested, oh God, in the mighty name of Jesus. Rekabaganda baboria.
My God and my Father, wale uliumba wakiwa waimbaji Bwana, naomba mbegu hii ikaweze kuchimbuka sharabaganda katika jina la Yesu. Wale uliumba wakiwa wahubiri wakubwa Bwana, ukawaweka mbegu ya my Father ya uhubiri Bwana, naomba ikakuwe manifested in the mighty name of Jesus. Ramasheketeria, as you continue, my Father, giving us more knowledge about transformation. Katarabozeketaramaganda rosiza masi katarababoriande rasodabika torobozika rekabozika na masheketai rokosokotoria na mazeka na makuta na mazeka ramozika ramasheka rabozika ramasanda dineseza rabozika ramashando rabozeketeria. Oh my God, we pray, my Father, oh God, for my Father, for manifestation of the greatness that you are putting in us in the mighty name of Jesus. Rabashekatarabaganda, Robozika Ramazeria, Katarabozika. Ambia Bwana akusaidie hiyo mbegu ikaweze kuwa manifested. Rakabozekataya. Paulo alimwambia Timothy to fan his gift into flames. So ambia Bwana akusaidie that that gift shall be fanned into flames in the mighty name of Jesus. Ramashekataramaganda, Rokosokotoria, Rekesheketaya, Rokosina Mahande, Radabozika Ramashande, Namasodosi Zeketa, Zabadokia Ramasheke, Rabozika Ramashanda, Danesezeka, Radozizaya, Radobozika, Radabozeria, Shalabozika Ramashe, Kotorobozika, Rababosheke, Rababozia, Rababozeria. My Father, my God, mbegu iliyo ndani yangu Bwana, I pray for divine manifestation in the name of Jesus Christ. The greatest, my Father, the greatness in me, oh God, I pray for divine manifestation in the mighty name of Jesus. Oh Rabashekateria, Rabozokotona Mazeka, Zabodika Ramasheke, Robozika Ramashanda, Renesiketerebo, Shalina Mahanderebosa, Shalabozaya. Rabozeketeria baganda, basokotona masheketeria, baseketara mashando, raseketeria, rasokotoa, rakiana masheke, rabozika ramasanda, reseketara magando, shakina mazeketai, rokotoria, rakabashekarimahandi, o baboria mashekataya, rekana mashaka ramagando, rabozika ramasheketeria, basokotoria na masheria, he rabozika ramashanda, rosokotoria na mazeke, rabazika ramaganda. In the mighty name of Jesus. Sasa naomba uombee hatima yako sasa, because uko na hatima yako kubwa. I pray that you uambie Mungu akusaidie hatima yako, that your destiny shall never be stolen by the enemy. Ambia Bwana kwamba hutaki destiny yako ikawe attacked. You refuse it this afternoon in the name of Jesus. Engage in a little warfare. Ukatae hatima yako kuibiwa na adui. Kataa hatima yako kuwa delayed. Kataa hatima yako kuwa attacked na adui katika jina la Yesu. Refuse your destiny to be killed in the name of Jesus. Hey, shakabaganda, ukiwa katika madhabahu haya, sema umekataa, umekataa hatima yako kuwa delayed, kuwa aborted. Shakabaganda, refuse your destiny even to be covered or to be weakened by the enemy in the mighty name of Jesus. Pray for your destiny. Shakabaganda, and the destiny of your family in the mighty name of Jesus. Every each one of you have a great destiny. Shakarabaganda, refuse your destiny to be killed. Ramasheketeria. My Father, my God, we refuse our destinies to be killed by the enemy in the mighty name of Jesus. Ramasheketeria, we are standing on a higher ground. Ramaseketaramaganda, and we refuse our destiny to be killed by the enemy in the mighty name of Jesus. We refuse the destiny of our children to be killed by the enemy in the mighty name of Jesus. Rabashekarabaganda, Rokosokotaya. We refuse our destinies and the destiny of our children and our spouses, oh God, to be stolen by the enemy, or to be killed, or to be attacked, or to be covered, or to be weakened, or delayed, or aborted. We refuse in the name of Jesus. Rabashekarabaganda, Rokoseka namazia, tunakata rabozeke, sakadokita ramazeka, basodika ramajeke, robozika ramakando, danika sozekanda, redobina makando, dabilo mashekaira, rosira bodikaira, rebodia ramasheke, robozika namakaya, robozika ramashanda, dunakateria, dunakasaya, robozika ramasheketa, rokoteria namazia, sabadokita namazeke, sabodikita.
Rabashakarabagando, Danika Seketai, Robozika Ramakai, Borakita Ramaga, Shekarabagando, Shakarabagando. Kataa na hatima yako. Refuse your destiny to be killed by the enemy. Refuse the destiny of your spouses and the destiny of your children to be killed by the enemy. In the name of Jesus Christ, refuse your destinies to be killed, to be destroyed, or to be attacked. Rabashekateria, pigania hatima ya familia yako, pigania hatima ya maisha yako katika jina la Yesu. Rabashakarabaganda, Rokosokotona mazeka, Sabadika ramagande, Danisa zokota, Delila mashande, Rabero bosheke, Rabozika ramasanda, Rabozekataya, Robozika ramasi, Soladikita ramazeke, Shakarabaganda. Shakabaganda baboria, basheketara magando, raseketeria na mashando, raseketeria ramaseka, rokosokotoria, rabasheketeria. Pigania hatima yako, pigania hatima ya watoto wako, pigania hatima ya familia yako. Shakarabozeketa, rokoseketara maganda, rabozika ramashanda, he shakarababosa, shekerereboza, shekarabaganda. Ah, nakataa hatima yangu kuibiwa na adui. I refuse my destiny and the destiny of my family. Hey, Shakabaganda, to be killed, to be stolen, to be weakened, to be delayed. Hey, Shakabaganda, or to be weakened or aborted in the name of Jesus. Rabashekarabaganda, natangaza tutafika hatima zetu katika jina la Yesu. Hey, Shakarababoza, Sharababozeka. Salabababosa, Shalabazeketeria, Salobozikaramashande, Nasereketari magando, Raseneketare magando, Rasenakutaramazeke, Salabozikaramashando, Nasezeketarama, Kutanamaseketeria, Bakotoramazeka, Sabokitaramashando, Raseketarimazeria, Salobokitaramasi, Sarababokante, Rabozikaramashando, Rabazeketeria, Rabozikaramashande, He Shakarabaganda. Endelea kuomba, endelea kupigania hatima ya familia yako. Shakabaganda, uko katika madhabahu ya Bwana. Shakarabozeka, Rabozikaramashande, Rabozeketeria, Rabazokotaramazika, Rabozeketaramazia, Sabadokotorimazeria, Sabodikaramasheke, Rabozikaramashande, Rabozikaramashando, Rabozeketeria, Rabozikarama, Shekerererere, Shakarababoza, Shekerererere, Masakatarabagando, Rabozikaramasheka, Rabozia Ramagande. Endelea kupigania hatima yako, endelea kupigania hey, transformation yako na ya familia yako. Sharabaganda baboria, kataa kukaa mahali pamoja, reketana maganda, reketeria. Ambia Bwana unataka mwaka huu akusaidie so that by the end of this year you shall see the fruits ramasheketeria ya mabadiliko katika maisha yako. Rabazeketeria baganda, rokosokotoria, rabasheketeria, rababozika ramashanda, roseketeria, rabozika ramashande, rabozika ramashando, rabazika ramaseke, rokosokotoa, reketeria. Rabashaka rabaganda, rosokoto na mazika, rabozika ramashande, rasokota na mazeke, rakotoria na mazia, sabadika ramashande, rasodokita rama, rekererererere, shararabozika ramaganda. Hey, endelea kuingia kilindini, sharababozeka, sharababozika, sharababozia, salabagando, shekarabaganda, deep current unto the deep, shakarabaganda. That is what the word of God says. Sharabazeketeria. Endelea kuingia ndani, ingia kilindini, shalababozeka, shalababozika, shalababozeria, sarabozika ramashande, he rabarabashanda, rababozika ramasheke, robozika ramashanda, rosokoto namazeka, rabozeketeria, rababozia rama, sherarabozikata, rekana mashekete, rakotoria namazia, salabozikata, rekete na mahando. Ingia ndani, shalababosa, shalababoza, endelea kupenya, shekala maganda, sokarabozika, kuna uwepo wa Bwana, endelea kuingia ndani, shakarababoza, shekererereba, shakarababosa, rekamaganda babosa, reseketeria, rasokotoa, shekariande, rababozika, ramamozeka, ramamozaya, shekarabaganda.
Oh, rakabozikateria, rakabozeketa, rokosokota, rekeseketa, rakasokita, rakasokota, rekeseketa, rakatoria, shakarabagando, raseketeria, rakosikata, rekasoroba, sheranamazande, ranamazoka, ranamazia, he, shakarabababosa, shakarabababosa, rekababozika, shelaniamanda, resezeketa, resazoboka, rebaboriande, rabababoza, rebababosa, rebababoria, shekarababosa, shekarababosa, rekamaganda, rokoteria, rabazika, ramashando, ramaseria, he shakarabaganda, shakarabaganda, shakarababoria, shakarabozeka, sarabozika, sarabozika, salamazeketeria, masokotoria, mashekerebo, shakia magande. Oh my God. Shakarabaganda. Sasa ambia Bwana, according to the word of God in Isaiah 41, to hold your hand with his righteous right hand. Kwa safari hii, hata kwa mwaka huu, atembee na wewe katika safari hii ya transformation. Ambia Bwana ashike mkono wako. Ramashaka, tell God according to Isaiah 41 verse 9, Ramasheketeria Baganda, Rokosokotaria, from verse 9 and 10, Robozekateria, to hold your hand with his righteous right hand. Ramasheketeria Baganda, Remasokotoria Maganda, Reseketa Ramaganda, Robozika Ramashande, Robozika Ramashanda, Robozika Ramasheke, Rokosokotoria Namazeka, Rabozika Ramashanda, Redesizeketarama, Robozika Ramaganda, Rokoseketeria, Masokotorobozika, Rabozika Ramashande, Ramasezeka, Ramasozia, Rababoriande, Rababosaya, He Shakarababosa, Shekarababosa, Shakarababosa, Shakarababosa, Ramaseketeria, Ramasokotoa, Ramasheketeria, Rakosokotaya. Kataa hata mawazo yako wakati neno limekuja siku ya leo, isiibiwe na adui. Refuse every wandering spirit ambayo inakujanga inakuondoa mind, inakuondoa kwa mahali neno linaongelewa. Shakabaganda, refuse every wandering mind. Seketerebozaka, Robozika Ramashaka, Robozika Ramasheke, Robozia Ramashanda, Rekoseketa. Tunakataa every wandering mind ya kutuondoa wakati neno linaendelea katika jina la Yesu. Every wandering mind tunakuondoa katika maisha mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo. Rababozika ramashanda, rekeseketeria, ashokotoria na magande, reseketa na mazia, rasokoto na mazeke, rabozika ramaganda, rokoseketeria. Tunaomba roho ya kutulia wakati neno limekuja kuja, ramasheketeria, ikaingie ndani yetu, ikaweze kutusaidia katika jina la Yesu. Ramasheketeria, naomba waibaji wakaribie hapa sasa. Ramasheketeria, robozeketeria, waibaji tukaribie. Ramashokotara magande, rabozika ramashando, rabazeketeria, ramashokotaya, reseketere, marabosheza, sarabozika, rasodikante, radonisazia, sarabozika ramashande, o bababoshata, reketena maganda, rokotoria namazia, sabodika ramazeka, rabazokotoria, rabaziandererebo, sharabiandererebo, sharabozika ramasande, Rabashata rabagando, reseketeria baganda. Waibaji mahali wako wakaribie sasa. Katabozeketeria, rabozika ramashando, reseketa rabagando, ramasheketeria, rabozika ramasande, ashakabaganda. Waibaji mahali wako tafadhali mkaribie kwa madhabahu katika jina la Yesu. Rabasheketeria baganda, rosokotoria na mazika, rabozeketeria maganda. My God and my Father, reka maganda, rabozeketeria, rabozeketeria, rabozeketeria. Waibaji tukaribie. Ramashekarabagando, rabozeketeria, rabazokotoria, rabashekarabagando, ramasheketeria, rabashakarabaganda, rosokoto namazeketa, rokoseketa ramazia, sarabozeketa ramazaya, ramozeketerebozika, oshakarabagando, raseketeria, rasokotoria, rasakarabagando. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa uwepo wako Bwana, asante kwa uwepo wako Bwana, adhuhuri ya leo tunasema ni asante Jehova, twakushukuru Bwana, twasema ni asante. Ramashaka rabaganda rosokoto na mazeka rabozika ramashanda. Oh my God, we give you glory. Sharababozeke taramagando rabozika ramaseketeria. Tunakushukuru Bwana, asante my Father kwa sharabaganda raboria, kwa uweza wako adhuhuri ya leo tunakushukuru Jehova. Ramashaka rabagando rasokotoria na mazeka ramozeke na mahando ramozikita ramazeke ramazika ramashando rekeseketeria ramashaka rabagando ramaseketeria ramoshakarabagando.
Asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, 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 ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wetu. Pokea sifa zetu Bwana, Baba, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, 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 hakuna, hakuna Baba, Gotire, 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 gotire ũngĩ tawe, gotire, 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 gotire ũngĩ nowe, gotire, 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 gotire ũngĩ nowe, gotire, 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 gotire ũngĩ nowe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Sema hakuna. Oh, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, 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 hakuna kama wewe. Kiri hakuna, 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 hakuna kama wewe. Oh, hakuna, hakuna,
hakuna kama wewe.
Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, tũine wagĩrĩire Jesũ, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, oh Baba, nĩwagĩrĩire Jesũ, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire Jesũ, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Unastahili Yesu, unastahili Mwokozi, unastahili, unastahili Mwokozi. Sema unastahili Yesu, unastahili Mwokozi, unastahili, unastahili Mwokozi, oh, unastahili sifa, unastahili Mwokozi, unastahili, unastahili Mwokozi, unastahili sifa, unastahili Mwokozi, unastahili, Sema wakomboa we Mwokozi, wakomboa we Mwokozi, wainua Baba, wainua Yesu we wainua, oh wainua we Mwokozi, wainua we Mwokozi, warejesha, warejesha, Yesu warejesha, warejesha we Mwokozi, Baba warejesha we Mwokozi, warejesha, warejesha, Yesu we warejesha, oh warejesha we Mwokozi, warejesha we Mwokozi, wabariki, wabariki, Yesu we wabariki, oh wabariki we Mwokozi, Baba wabariki we Mwokozi, waongoza, waongoza, Yesu waongoza, waongoza we Mwokozi, Yesu we waongoza we Mwokozi, oh niongoze e Bwana popote, popote niendapo, hadi siku, hadi siku ya mwisho, taji hilo, taji hiyo mimi nipate, niongoze, niongoze, e Baba, e Bwana, popote, popote ni oh endapo, hadi siku, hadi siku yangu ya mwisho, taji hilo, taji hiyo mimi nipate. Bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wema wako Baba Popote tu endapo, hadi siku yetu ya mwisho, taji hizo zote tupate.
Amen. Amen. Tufungue mioyo yetu tuambie Bwana, we are here for you. Niko hapa kwa ajili yako Bwana. We are here for you, Jesus, that you may speak to us. We are here, King of Glory. We surrender to you this afternoon. Ya kwamba Bwana utanena nasi, utatubadilisha. We surrender to you, our Father. Take over this afternoon, Jehovah. We surrender to you, Jesus. Wewe wastahili Bwana. Wewe wastahili kupewa sifa. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, amen. Tunaweza tukaketi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kuwa hapa the first week of January, that is in the area of lunch hour. Na ninaamini tutaendelea kubarikiwa na Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu ni vizuri kufuatilia Mungu anatakaga aje. Na kama kuna kitu ningetaka isink ndani yako as an individual, ni hiyo kitu ya kutaka kujua Mungu huwa anatakaga aje. Kwa sababu God does not just help us, lakini tukijua venye anatakanga and we surrender to him, unaona mambo ile tunang'ang'anaga nayo duniani hii tunawacha kung'ang'ana nayo. So na inakuanga desire ya Mungu ya kwamba utaweza ku catch up with him in the spiritual realm. Maana Mungu hatakagi tung'ang'ane duniani hii, anatakaga tumshike, yani we get hold of God and God you bless us. And that is why we teach the word. Na mtu ambaye hana neno lingi, kusaidika kwa Mungu inakuwa ngumu, because there is no other way that God helps us other than through the word. So ni vizuri as an individual, hata tunapoendelea over this year, ninakuombea kwamba utapata neema ya kutaka kuwa na more knowledge about God. Mtu yule ako na knowledge nyingi sana ya Mungu anasaidikanga haraka kushinda yule tu hana neno. And I pray that as we continue over this year, wewe mwenyewe as an individual utatafuta hiyo kujua Mungu, utatafuta hiyo encounter na Mungu, and you'll be blessed by God. Bwana asifiwe. Yangu itakuwa kukufundisha na kufanya impartation, and God will do the rest. Mimi nilianza kubadilika wakati nilipata impartation ya Mungu. So hapo ndipo maisha yangu ili take a different direction. Venye nilikuwa naona mambo nikaona sasa nikaanza kuona tofauti. And I know indeed God you bless us. So this year tulisema huu ni mwaka mzito, uko na mambo mazito, uko na challenges nyingi. And that is why God gave us a solution how to go through the year. So ukiona nikifundisha transformation part by part, because it's a very large topic, eh? Part by part. Make sure umekubali Mungu akutransform. Because you see, when we say the year is hard, inakuwaga hard kwa an individual. Si sasa tunaongea sana mambo ya venye kuko duniani. Bwana asifiwe.
Do you think it is everybody ako na hiyo mashida tunaongea? So, sio mtu yote anakuanga na hiyo mashida. So ni vizuri kuelewa Mungu anataka aje na wewe. Because life is about you as an individual. Blessed be the name of the Lord. Even as we come to the altar, we come as individuals. Even as we are called so many ministers, so many preachers, So many, many, many men and women of God, we are still workers. We still work as an individual. This is my prayer for you. So, na nimeongea sana kuhusu transformation, na nilikuwa ninaangalia katika social media, because when you're talking about transformation, tulisema ni a complete change, isn't it? Alafu tukasema that complete change is into something, inaleta into something with an improved appearance or usefulness. So improved appearance ni kama hiyo ninasema niliona kwa social media. I don't know how many, I don't know what you watch in social media. You know, you choose what to follow and what not to follow. So a very nyumba iko baya sana, deserted house. A deserted house miaka mingi, sijui kama unaiona venye iko. Iko na manyasi nje, isn't it? Iko na uchafu mwingi, Hata haugetaka ingine, hata maybe hata mabati imeporomoka, madirisha, yani hiyo nyumba unaangalia unaona ni very bad. But inafika pahali inafanywa kitu inaitwa renovation. Ukiangalia hiyo nyumba unaona hii nyumba, hey, it has changed. It has improved its appearance. Hata ukitaka kuingia unaona it is nice. Hata ukiwa nje it is nice. You desire it. And this is what God desires to do with us. Yani anatubadilisha and we become another person. You become another version of you. Yani you as an individual, hata mtu akikuangalia anakuuliza kwani ulifanya nini? Bwana asifiwe. Na najua wale sana sana mumefuatilia deliverance classes, some of you lazima muwe mumeulizwa kwani ulifanya nini? Bwana asifiwe. Because mtu anakuangalia anaona there is a lot of transformation. From the number one, from the outward appearance. Wachana hata na hata outside appearance, mtu anakuangalia anaona the way you used to dress is not the same way you dress today. The way you used to talk, venye ulikuwa unaongea carelessly, mtu anakuangalia anaona sasa unashuga nini maneno. You look more beautiful, you look more handsome. Yani unakaa inawe, mtu anakuangalia anaona umebadilika na kuuliza ni nini haukuwa unafanya ulifanya leo, niki utekaga urekire riu. Why? Because there is that outward appearance. There is there is that improved, let me call it improved appearance. And so you can also be useful. Bwana asifiwe. And that is what God intends this year. Na yule atashika hili neno, by the end of the year, you will tell me what has happened. Blessed be the name of the Lord. So, na after God has transformed us, atubadilishe katika hiyo level, abadilishe maisha yetu. Yani Mungu anaweza fanya mambo hata wewe hauwezi ukafikiria. Ni mbinguni tu inaweza jua, kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu. Blessed be the name of the Lord. So when God calls us for his work or for any work, and remember, we say that the work of God is not only in the altar. Sio watu wengi wameitwa kushika microphone and they preach. Kazi ya Mungu ni nyingi, na kazi yote Mungu amekuitia, any kind of work, Ni kwa sababu yeye Mungu anakuaga na uwezo To transform. Are we together? Because Mungu anatuitaga tukiwa watu hawapendeki, tukiwa watu wamedharauliwa, tukiwa watu mtu anakuangalia anashindwa wewe ulitokana wapi. And Mungu anajuanga, lakini anatuitanga kwa sababu anajua he is able to transform us. After he transforms us, he equip us. After he equip us, then he helps us to fulfill our assignment. Amen. Na mimi siku hizi ninaona maisha na njia ingine. Kuna pahali the book of Ecclesiastes, Solomon says that life is what out of what? Life is out what out of what? Yeah. Life is vanity out of vanity. Hiyo ni Ecclesiastes. That life is vanity out of vanity. Mimi niliangalia maisha na njia ingine nikaona, I think the death of my sister ilibadilisha mawazo yangu. Unaona venye unaanza kuona venye ulikuwa unaona mtu venye amebadilishwa, venye amefika, then somebody is no more. Then you wonder what is the meaning of life. Bwana asifiwe. Unang'ang'ana duniani hii utajirike, upate mambo makubwa, hata hauna time ya Mungu. After umetafuta utajiri, umekuwa sawa, unauasha, unaenda. Life is vanity out of vanity. So Mungu alifanya nione maisha namna hii. Ni kama venye mtu anaendaga pahali kwa kusudi fulani, alafu anaenda. Just like the way, a simple way, you have come here purposely for lunch hour. After lunch hour, you will go back to your business, you will go back to your place of work. So your purpose here is lunch hour. Ikiisha unafanya nini? Unarudi. Hivyo ndivyo Mungu alifanya nione maisha. Ati maisha hapa umeletwa kwa kitu fulani, assignment fulani. Yaani kuna kitu Mungu anataka nini ufanye. Ukimaliza hiyo kitu unaenda home. And that made my heart feel easier. Kwa kujua kuna assignment. Na kwa hivyo ndio Mungu anataka atusaidie tutigacoke tutarĩkĩtie wĩra. Blessed be the name of the Lord. Tusirudi mbinguni, tusirudi pahali tulitoka kabla hatujamaliza nini? Assignment. Na Mungu anajua ya kwamba assignment ile ametuitia mwaka huu itakuwa na changamoto. Kutakuwa na mambo mingi inaweza tuzuiria, inaweza tusimamisha. Blessed be the name of the Lord. Na mimi nikaona tumegawia assignment, na assignment hasinaga masiku zimetoshana. Mukuona atia? Kuna assignment inachukua muda mwingi na kuna assignment inachukuaga muda mdogo. Sasa Mungu ametupatia miaka ya kuishi hapa duniani according to your assignment. Blessed be the name of the Lord. So ni kumaanisha sababu Mungu anajua kuna vitu vinaweza tuzuilia, angetaka atubadilishe. Miaka ile ametupatia tufanye kazi hiyo, tuifanye na tukae vizuri na amani. Haleluya. Tusifanye assignment na uchungu, tusifanye assignment na kulia. So hatukuletwa hapa tulie. Haleluya. Hatukuletwa hapa tuteseke, tumeletwa hapa kwa assignment. Na ndio Mungu anataka tuelewe, anataka atubadilishe, ndio kufanya assignment yetu kuwe rahisi. Yaweza kuwa ya madhabahu, yaweza kuwa ya business because you are a financier. So Mungu angetaka tupitie mambo hayo yani Tufanye hizo assignment hata kama kuna mambo ambapo sababu ya ulimwengu wa giza, because the kingdom of darkness haigetaka sisi tufanye assignment. The kingdom of darkness haigetaka sisi turudi home tuishi na Mungu yule alituleta hapa duniani. The kingdom of darkness ingetaka tukose kufanya assignment, alafu matuko mathira, badala ya kurudi kule tulitoka twende na mashetani. Na sisi hapo ndipo tutiaumire kuu. We did not come out from hell. Yani tulitoka mbinguni. Do you understand my point? Yani tulitoka kwa Mungu wa mbinguni, hatukutoka hell. You see, even before God created the world, Satan had already been thrown down, isn't it? So we did not come out from hell. So turagicoka ku? Tori ucio ũngĩ, how can you go hell na tikuo wakiumĩte? Haukutoka hell. Amen. Hatukutoka hell, isn't it? Tulitoka mbinguni, tukuja tufanye nini? Tufanye assignment. Tufanye kazi ya Mungu. Ndio tukimaliza turudi. Na tukifanya kazi hiyo tufurahie. Hallelujah. So we have to refuse to suffer in this world. I have refused to suffer this year. Somebody must refuse to suffer this year. That revelation made me say, hasa hizo vitu zimepangwa na mashetani sikuje, but I'm not ready to suffer anything. Kwa sababu nitafanya assignment yangu kwa furaha na nitaimaliza. So nimeamua I throw myself for transformation. Transformation is a process. Ndio maana ninaongea hivyo. Because even as I speak to you, I'm also speaking to my spirit. Because it is a process ambapo haifikagi mwisho. Itafika mwisho siku ile tarubeta italia. So don't waste time here on earth. Are we together? Don't waste time here on earth. Usipoteze time hapa duniani. Na nimeamua hata mimi sipotezi time. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hiyo kitu imenishangaza sana. Mungu ameishi kuniambia amenitia kazi nyingi. Mpaka najiuliza, ĩkaĩ wĩra ũyũ ũkoragwo ũrĩkũ? Unaona venye nimejitoleanga? Sasa mwaka huu nimeambia Mungu wĩra ũcio rĩu ndĩrenda ũrehe tondũ yani mimi niko na kazi, naona ninafanyia Mungu kazi, naona ninafundisha madeliverance, naona niko hapa ninachoka, alafu Mungu anashidaga kila wakati ananiambia amenitia kazi nyingi. Kazi hiyo nataka kuiona mwaka huu. Blessed be the name of the Lord. And when I took time with God, Mungu aliweza kuniongoza. Aliweza kuniambia, okay, hajaniambia kazi yote, lakini kuna ile ninajua. So lazima nianzie. Ndio ndĩkangie Mwathani agocwo karumbeta gatanahuhwo. And this is my prayer for you, church. Blessed be the name of the Lord. Ya kwamba tutakubali. Wacha nisome hii scripture. Nitaendelea over the week. So leo nafanya tu introduction ndio mtu akubali kufungua moyo. Nitakuwa tu this week and the other week. So fuatilia because the topics will be different. Na ninajua kuna watu watafanywa piu. Hata hawatajua hizo mavitu mashetani imetupangia hapa. Hata hatutaisikia. Si mashetani yaambiwe, hata hiyo mambo umepanga hatutaisikia. Sababu tumeamua kutii Mungu wetu. Tumeamua kutembea na Mungu wetu. Hizo mavitu hatutasikia. Hatutaliruhusu siingie kwa moyo yetu. And we shall make it. So, Isaiah 41, 14 to 15. Niwekewe na media. So ambia mtu Mungu amekuita kwa kile anaweza fanya ndani yako. Umemhubiria tunapowekewa hiyo. That God called you because of what he can do through you. Umeelewa hiyo? That he called you for what he can do through you and what he can do through me. Not because of who you are. So inasema 14 to 15 hiyo tu, alafu tutaomba asa kwa sababu ni the first day. Fear not, you worm Jacob, you men of Israel, I will help you, says the Lord your God, says the Lord and your Redeemer, the Holy One of Israel. Verse 15. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small and make the hills like chaff. That's just those two verses. Blessed be the name of our Lord. You see, verse 14, God is talking to Israel or Jacob and referring Jacob as a worm. Sasa ukimagine naturally a worm hata mifupa haina, isn't it? A worm hata ukifanya hivyo unaimodora. Maisha yake inaishi hivyo. So wakati Mungu anaita Jacob a worm, a worm represent sign of weakness. Bwana asifiwe. A sign of weakness. And in the natural, it is not possible for a worm to change into a threshing sledge. So what is a threshing sledge? What is a threshing sledge ama sledge? Hebu tuwekewe na Kikuyu verse 15. Hebu tuwekee na Kikuyu tuone. Sijui wewe uko hapa, by the way, every person here anahitaji kuwa na Bible ya lugha ya kwao. Let me see mtu yako hapa na si Kikuyu. How many people are here not Kikuyu? Two. Aha, a number of them. Make sure uko na Bible ya lugha yako. Unaona mimi nasoma na Kikuyu, isn't it? Make sure you have a Bible of your language. And hata kwa simu, make sure uko na nini? Uko na your language. Uko na we kesho ukuje nayo. Ndio unajua nikisoma na Kikuyu na we unaweka lugha ya kwenu, isn't it? You are able to understand exactly what I mean. How many knows that ukihubiriwa na lugha ya kwenu venye kinaingiaga? Sinaingiaga sana. So please make sure hata wale mnaniona online, sometimes unakuwa na Bible ya lugha yenu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. In Kikuyu inasema atiriri, nĩngagũtua kĩhũri kĩa ngano, kĩhũri kĩerũ na kĩũgĩ. Imagine kĩhũri kĩa ngano, ndio inaitwa a sledge. Bwana asifiwe sana. Na kĩũgĩ na kĩerũ. Ati hivyo ndivyo Mungu anaambia nani? Anaambia Jacob after kuona yeye ni weak. So Mungu ako na uwezo wa kukusaidia. Ati hata itakuwa na meno kina magego maingĩ. Haya, ati nĩ ũkahũra irĩma na ũcicenjie, na tuo tũrĩma ũtũtue mũngũ. Hey, amen. So na Mungu anasema I will help you. So you can imagine how weak you feel. You can imagine how unasikiaga kama hauna nguvu ya kufanya anything. How you feel, mimi uwezo wa kupigania ndoa yangu sina. Mimi uwezo wa kupigania biashara sina. Mimi uwezo wa kufanyia Mungu kazi sina. I'm so weak. Nimepigwa sana. But here comes the Lord says, I am going to help you. Ate nie nĩ niĩ ngũgũteithia. Ni kama Mungu anawaambia niĩ nĩ niĩ ngũkũhe ũhoti. Eh? My might, you know, my might. So si Mungu anataka tu wewe ufanye hiyo kazi ya wewe mwenyewe. Anasema ati mimi ndiye nitakupatia uweza. So ni kumaanisha ndio anataka ukubali. You allow the Holy Spirit to transform you. Hallelujah. Ndio akupatie uweza. Unaona hiyo kijabu, unaona Ngai nĩnginyĩte mwisho. Mimi siwezi hii. This year, Ngai arauga, I want to give you the might. I want to give you my might. I want to make it possible for you. I want to strengthen you. I want to help you. So Mungu anatuambia, I want to help you. Ndĩrenda ngũteithie. Hallelujah. Regardless, it does not matter. Regardless, do you know, ona hata haujafika kuwa kama worm. Bwana asifiwe sana. But God is willing to help us. Bwana asifiwe sana. So in the spiritual realm, umtu wetu wa ndani ubadilishwe, tupewe uweza. You know, Mungu akupatia uweza spiritually, you become strong. You become powerful.
You become strong to accomplish the spiritual assignment, to accomplish the assignment. Hata kama Mungu amekupatia assignment ya kuhakikisha kuna jambo umetenda, hata kama ni kufanya mtu abadilike, hiyo ni assignment. Hata kama ni neighbor aondoke ambao ni mchawi. By the way, hatuondokeagi wachawi kwa neighbor. Fanya mtu mwambie hatuondokeagi wachawi kwa neighbor. Bwana asifiwe sana. You are given the strength, the might, the ability you possess, and let the person go. So Mungu atatuwezesha, atatupatia nini? Atatupatia uweza. He is willing to help us. Bwana asifiwe sana. Atatusaidia. Hiyo weakness, hiyo kajabo, he is going to help us. Na nilimwambia kuna kajabo nimeangalia at the end of the year. Kali Mungu alinifanyia akanisaidia. Na nika kitu kadani. Hakuna mtu anajua unasikiaga hivyo. Hakuna mtu anajuanga unakuaga na shida namna hiyo. Lakini Mungu anakuja mwenyewe anakuondolea. Ana capture mawazo, ananisaidia. And I told you kuna wakati those days nilikibiswa sana na mashetani. Even my mind was captured. Nilikuwa naendesha gari aimlessly. Umeshaendesha gari aimlessly because you don't know where you are. Unaona tu because mnajua ni mind inaonaga. It is the mind that sees. Ti maitho monaga, ero cio ũngĩ ti maitho monaga. Ti maitho, we see with our mind. So mind ikishikwa, the physical eyes will not be of use to you. Because wewe hautakuwa unaona venye unahitaji kuona vitu. Even physically, you don't, yani, unawezaje na nikutu, unaona mundu akirigwa ariko na gwake nyumba. Have you ever, mtu ako kwa nyumba na anakuuliza huku ni wapi niko? Si ako na macho? Why are you not seeing this is my house? I have lived for many years. This is the place I know, the place I have lived, because the mind imeshikwa. Na hiyo usiposaidiwa na Mungu, na hiyo ndio inafanyaga mtu akiwa old anashikwa na dementia. I pray for you, hautashikwa na dementia. Tuta grow, tuta age gracefully, na mind yetu itakuwa sober. Blessed be the name of the Lord. So ni kumaanisha the Lord is willing to help us. So dakika hiyo imebaki juu sitaki kusherewesha watu kwa kazi. I made a covenant with God this year, sitawasherewesha watu lunch hour wakose kurudi kwa kazi. So unaona niko na dakika kama 10, isn't it? Hizo dakika 10, so we can use to tell God to help us. Unajua saa ingine lunch hour, it's not about preaching for a long time. It's about something that you will carry with you today. Ni kitu utabeba kikubadilishe. So tusimame kwa miguu yetu. We are going to tell the Lord, help us. That is our prayer. Because he is the one who is saying, I am going to help you. Sharada bagande. Na mimi niko na mafuta. Ukisikia nikiongea na tongues, mimi nakuaga na minister. I don't know how many have ever noted that. Wale mmetembea na mimi sijui kama mnanotigi hivyo. I minister even in tongues. Because kuna kitu ninafanya in the spiritual realm. Inapenya, inaingia ndani yako. So can somebody speak to God? Sharadabahanda. Actually nimesikia uwepo wa Bwana imeshuka. Nimesikia tu Mungu ameshuka tu. Sharadabagande. And this afternoon, there are people God will start with them now. Nimesikia Mungu akiweka kitu ndani yangu ya kwamba there is somebody this very minute that God is going to help you out of something. Haukuwa unajua utafanya aje. You did not know what you are going to do, but today the Lord is going to help you. The Lord tells me in my spirit, I'm going to help somebody here in their business. Atakupatia uweza, atakupatia hiyo ability. Sharadabaganda. Rasharadabaganda. Si tunene dakika 5 na tanza rakosharadabahande rasokatanamaganda Resharadabahande ridikita ribaganda. Resharadabaganda bashata. Rekatanamazeke ribashanda. Rekatanamazeke ribashanda. Rekatanamazeke ribashanda. Rosatanamaganda bashada. Rosatanamazita na magandu. Sharidikita mahanda mazeke. Sharidikita mahanda mazeke. Shatana mazeke na mazeke. Nasikia ndani yangu somebody receiving the might of God. Kuna mtu ana receive, inaitagwa the might of God within your spirit itakusaidia. Sharakasota reka satanama, hiyo kitu umeshindwa kufanya. I hear the Lord says, I'm giving you the might to do it. I'm giving you the ability. Ndirakuhe ũhoti, ninakupatia uweza. Sharakatoria, uweza unawekwa ndani yako, uweza unawekwa ndani yetu. Rasoka tama sharakosateria nama rekatanamazeke ribashanda, rekatanamazeke ribashando, rekatanamazeke ribashande, rekatanamazeke ribashande, rekatanamazeke ribashande, rekatanamazeke ribashande, sharidikita mahando, rosa katanamazoka, rakashatanamazeke taya, rekatanamazeke ribashande. Somebody lays your heart before God. Sharadabazeta. Tutaendelea over the week. And I know I will pray for so many people. I feel in my spirit that God is giving us the might. It's just about receiving the might. Kuna hao watu nimesikia Mungu amesema, I'm giving you the might. Inua mkono. Inueni mikono tu. Father, in Jesus' name, there are people you want to give the might. There are people you want to help. That thing they have not overcome for so long, you are giving them their might. Unawapatia uweza. I release it. Receive it. In Jesus' name. Kama umeisikia, jilete hapa. Jilete hapa. Sometimes sio lazima jilete hapa. Ile, na sio lazima uanguke, lakini ikiingia ni sawa. Hiyo might ni Mungu tu ameongea. Ni might tu. So ni mkono ninawekelea wale wameisikia. It's about the might. Ukiwa nimetaka wale Mungu ameamua kutembelea, maana ameanza. Kwanza wewe Mungu kwanza wewe Mungu atakubadilisha haraka. We are talking about the might. I'm talking about the might. That might. Uhoti wetagwo uhoti wa Ngai. In your spirit, my sister. Uhoti wa Ngai. Oh God. Sharadabaganda mazeketa. Oh God. Hey, my sister, dear here. Dear here. You'll be strong. You will be strong in God. You will be strong. The might of God. Sharadabasokatanama. Yes, the might. Inaitagwa the might. Hatuwezi, hatuwezi the might of God. Hatuwezi, ndio hiyo. Restoration. Kuna restoration imeingia Eunice. Hiyo nimeisikia and you will tell me there is a restoration imefanywa. The might. Who said you can't go even to secondary school iwe kubwa? The might. Who said you can't make it? You can't, my sister. This is your year. The might of God is upon you. Do what you could not do. There is something you have not been able to do. Inamekusubua. But I feel the Spirit of God says He will help you. Receive the might. Sharadaba. Receive the might. Nataka tumalize lunch hour. Nataka tumalize lunch hour ndio watu warudi job. The might of God. My sister, restoration. This will be your year. Oka, oka ha, my sister, oka. Unaona hizo mashetani imekusumbua? You will not see them anymore. This year, hautawaona, utawatafuta, utawakosa. Na sisemi watakufa. No, we don't kill in this altar. But you will never see them again attacking you. Sababu ya level ile Mungu atafanya. Restoration iko juu yako. Hebu niletee huyo madam. Kuna kitu ulipoteza. Niletee huyo madam.
Alafu tutajitolea sadaka zetu. Kuna kitu ulipoteza gĩatũmire ũhotagwo nĩ thũ. I restore it back. The Lord purpose to restore you. The Lord purpose to restore it. My sister, I'm giving the might. No, not my might, but the might of God. It is imparted. You receive it. My sister, whatever you lost, I release it back to you. That favor, receive it back. Now, where the body? Where the body? My sister, where the body? Receive the might. Kuna mtu warfare yako this year will be very hard. I don't know who I'm speaking to, but the Lord will give you the might. That's what you need. Tujitolee sadaka zetu na mwaka ũyũ twĩtĩkĩre kũrũgama na Ngai na indo citũ. Tukubali mwaka huu hata vitu zetu zikuje kwa madhabahu. That God will bless you. Tujitolee sadaka zetu so that ndio twende. Naweza endelea sasa, lakini maybe kesho nitasimama mapema mapema. So tukubali tukuje mapema. And by 2 hatutakuanga hapa, tutakuanga tumeenda, unless for those who feel wanahitaji maombi special ya kile sijahubiri. Kuna pay bill pale, kuna pay bill pale. Make sure hata mwaka huu vitu zako zitasimama kwa madhabahu. Ignore those people who are fighting us about giving in the altar. It is the idea of God. And our faith is based on the word of God. Father, we bless your name. Simama nikubariki. Simama nikubariki. We have started well, we have started well, and it shall be good. Father, in Jesus' name, thank you for the might that you have promised. And I know, God, kuna watu hapa watatoka wamebeba hiyo might. They will give us a testimony tomorrow of what God helped them to do. We surrender to you this afternoon that you are going to help us. I pray for these brethren wanapotoka hapa, uwalinde, uwabariki katika jina la Yesu. Protect them wanapoenda, even as we prepare to come tomorrow, as many people as possible. Glory and honor shall turn to you. We bless you, we honor you. In Jesus' name we pray, and the church says, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you in Jesus' name. You are free to go. Tupatane kesho in Jesus' name. God bless you. God bless you.